Uhali gani mtazamaji wa Thinkers TV? Najua hapo ulipo utakuwa uko fresh maridhia kabisa, yaani uko vizuri kabisa, unatuangalia sisi kupitia Thinkers TV. Na kama uko maeneo ya nchi za nje, unaweza kusubscribe YouTube channel yetu kupitia Thinkers TV na ukasubscribe pale, mambo yakawa mazuri kabisa. Kwa hiyo chochote ambacho kitatumwa pale kwenye ukurasa wetu wa Thinkers TV kwenye YouTube, unakuwa wa kwanza wewe kuona. Na pia unaweza kutufollow sisi kwenye account zetu za Instagram ambayo ni blandina.lukindo na Tumu Design 005, na pia unaweza kuifollow account yetu ya Utamu wa Pwani ambayo ni utamu_wa_pwani. Mambo yanakuwa mazuri zaidi. Lakini pia asante kwa Pili Beauty akiwa maeneo ya Mikanjuni pale Chai Bora kwa simple makeup ambazo ametutengeneza na mambo mengi mazuri ametufanyia. Basi unaweza kumfuata pale maeneo ya Mikanjuni ukafanya makeup yako simple na mambo yakawa mazuri kama hivi ambavyo unatuona leo. Na kwenye utanga leo, kwenye utangani tunawazungumzia hasa baadhi ya marafiki. Unaweza kuwa una rafiki yako umemshiba, eh? Unaweza kuwa una rafiki yako umemshiba, shoga yangu. Mbona ukaa vizuri?
Blandina, nataka nikae vizuri. Segment yangu Blandina utaniua. Niache nikae vizuri. Ukajianika na ukajimaliza.
Umemsabilia kila kitu kwamba huyu ni mwenzangu. Unaweza ukawa una urafiki naye, lakini pia ndugu zako ukawaona hawana maana, ukamthamini yule rafiki, lakini mwisho wa siku anakutenda kisa ambacho wewe hutaka ukisahau kwenye maisha yako.
Mzungu anakuambia anakubetray.
Ni mtihani. Sasa leo utangani tunaongea na nyinyi. Tunaongea na nyinyi marafiki ambao mwisho wa siku mnawatenda watu visa. Mwisho wa siku mnafanya watu walale macho. Mwisho wa siku mnatoa watu machozi. Kwa kitu gani hasa? Kwa kitu gani?
Nyinyi marafiki mahasidi. Tena mahasidi nukta.
Nyoyo.
Msoogeshwa mkaoga mkatakata. Hasa mna nini mashoga msokuwa na urafiki wa kumakinika na wa kutakata?
Na halafu walivyo watu wa design hiyo, hata wakioga hata wakivaa vizuri hawapendezi. Kwa roho zilivyokuwa mbaya.
Na kwanza kwa kujifanya wao ni innocent woman. Ukimuona uso wake na roho yake ni vitu viwili tofauti. Waweza kumuona msichana mzuri akivaa apendeza, ukamuona ana maudhui yote, lakini ndani ya nafsi yake si mtu.
Ai.
Si mtu, ni mbwa mwitu.
Si mtu.
Nyinyi mashoga huko mliko mnotenda wenzenu visa. Maana mashoga mna visa vingi. Si kisa tu cha kumsilibia mtu Blandina. Saa nyingine mwingine pia ndakuharibia kwa mumeo. Wewe wazungumza viambajengo vyako, mwenzio kakuweka voice note ya kurekodi Blandina. Kuna watu mkizungumza habari zako akurekodi, alafu azipeleka kama zilivyo.
Naye mwenyewe si wajua kwamba huyu ni shoga yangu, nikimpelekea habari zangu natohoka.
Mwenyewe najimaliza. Si wajua kuna mashoga zetu wengine mtu kikaa wajimaliza. Kumbe unavyojimaliza mama uko uwanjani. Mjini mzima wewe mwenyewe wajiona uko sahihi, kumbe ukipita huko una mipango mama.
Uko uchi mama.
Una thamani. Ukipita watu wakuguna namna hii. Ukipita huna thamani kila sehemu, kumbe mwenzio akumwagia mipango, mwenzio akuadhirisha, mwenzio akumwagia habari ya kuanika hadharani.
Habari zako zote kazianika.
Kweli nyinyi marafiki baadhi wenye tabia hizo, tumewakalia nyinyi leo utangani.
Mpo.
Twataka tuwape maneno yenu utangani. Mashoga, mashoga mpo. Nyinyi marafiki zetu mlokuwa mna marafiki wa design hizo. Ukishamjua rafiki yako ana design hiyo, mkung'ute. Sisi marafiki zetu wenye design hizo tumewakunguta na tuendelea kuwakunguta. Wengine tuwapiga mablock. Ukishamjua rafiki yako ni snitch, nyinyi masnitch mnaorekodi wenzenu wakimwaga vya majengo vyao. Nyinyi marafiki ambao mkiletewa shida za wenzenu mwaziona raha, mwajifanya mna huruma, mwawasaidia, alafu huku nyuma mwatafuta watu kwenye viambajengo mwawazungumzia. Si vizuri. Mwanamke utakiwi kuwa hivyo. Alafu hao marafiki wengine mtu hata ndoa hana.
Ni usungo kwanza.
Ataka akusilibe hata yeye, na ndio maana wengine hamuolewi. Wengine hamuolewi, hampati ndoa kwa vilana vidogodogo vya kulalamikiwa na wenzenu na kutolewa na wenzenu machozi.
Kwa vijilana vidogo vidogo.
Hivi wamrekodi vipi mwenzio? Aongee habari zake, wamrekodi alafu enda muanika. Kwa mipango hipi?
Na shanga.
Wamharibia vipi mwenzio kwa mumewe? Au wamharibia vipi mwenzio kwa muhisani wake anempakula? Una maana gani? Ili uonekane vipi? Kama wewe Mungu kakuandikia no, wewe ni no tu. Hata ufanyeje, hata siku moja wa moja hawezi kuwa wa kumi. Wa moja ni wa moja tu.
Tena.
Saa nyingine Blandina, uweza kuwa una maisha yako tu ya kimaskini. Wewe ni maskini wala una chochote.
Lakini mtu ule umaskini wako pia wamlaza macho. Kwa sababu ni maskini lakini unajitambua, ni Mungu tu bado hajakupa riziki. Ni maskini lakini mipango yote ya mjini unayo. Ni maskini lakini maisha mazuri ya kuishi unayo. Kuna watu humu hawataki wenzao wale kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Atakale yeye tu.
Atakale yeye.
Na kuna watu humu mjini wao kazi yao waombwe wao.
Wewe ukienda kumuomba tu ajifanye akuonea huruma.
Mungu mtu
Ni Mungu mtu saa zote ukamuombea ombe ajifanye akuonea huruma.
inahusu.
Ukitoka mama huku nyuma kakukalia. Umemuona huyu? Uzuri wote huo. Hana hata mwanamume wa kumpa hela.
Hana chochote.
Uzuri wote huo. Hana shilingi, hana maisha magumu kama nini. Inahusu.
Ana usichana wa ovyo ovyo.
Umeambiwa useme. Ana usichana wa ovyo ovyo.
Muone vile vile.
Ajui kukataa. Wewe ya kuhusu nini?
Na shaka.
Wewe wakataa. Au wataka watu wazungumzie habari zako? Wewe wakataa. Au wataka tuseme zako? Au waona kwa sababu watu wanakustiri tu, watu hawaongei yako. Kwa hiyo asiye kuongelea habari zako usiongee zake, na anayekustiri na wewe msitiri.
Na wewe zake nyamaza.
Kwa sababu mashoga zetu mna tabia. Kwa sababu mtu anakusaidia anataka ukimuuzi usiteki action. Blandina, unyamaze kimya.
Unyamaze kimya.
Kwa nini mnasaidia watu alafu watu mnawauzi wasiteki action?
Ni huko kuteki action.
Mtu akiteki action, oh, nimemsaidia sana yule ana nini? Kumbe umeanza mwenyewe. Mnayaanza. Tukiyamaliza siku zote mmalizaji Blandina ni mbaya.
Ndo mwenye ukorofi.
Siku zote mmalizaji ni mbaya.
Siku zote. Siku zote.
Wanaanza wao, sisi tukimaliza ni wabaya. Twaanikwa kwenye kamba namna hii kama pweza sare, twaning'inizwa namna hii. Lakini ubaya wanauanza wao. Kwa hiyo bwana, mwisho wa siku ubaya hauna kwao wala hauna kabila. Na siku zote ukimfanyia ubaya mwenzio, mengine yarudi kwako.
Ndivyo. Ndio vile vijilana vidogo vidogo tunavyovizungumza ndio hivyo. Baadaye vya kurudi. Alafu mwisho wa siku vikikurudi wasema umerogwa.
Alafu wasema umerogwa. Nimerogwa, natiliwa nuksi mimi na kazi ya kwenda kwenye viwanda hodi kuwachungulia wenzio kwenye falaki. Huyu vipi huyu? Hebu muangalie huyu. Ana roho nzuri, roho mbaya waianza wewe.
Kutwa enda ugangani.
Alafu waambia wenzio waenda. Alafu wenda wasilibia wenzio kwa mipango yao wanaopata kula. Bibi pumu, utulie. Tukianza kuzungumza zako mjini hata mguu upakutia utakuwa nao.
Hello. Tupo hapa Utangani leo. Tunawatangia leo, yani tuna wanani hino, yani tuna wanoni hino, yani tuna wanoni hino.
Alafu tunawaeka mtukati leo, mtukati nyang'anyie.
Tena tupe kule alafu.
Ndio.
Mashoga jamani, mashoga uko mliko. Kama wewe una rafiki yako basi jamani tujitathmini mashoga na marafiki. Wewe ukishajua kwamba huyu mwenzangu kanishiba mimi kwa kila hali, kwa kila jambo langu ninalompelekea, kwa kila jambo langu ninaloongea naye, nikiwa na shida mimi anaweza kunisaidia, nikiwa na hiki anaweza kunisaidia, hata kama si kwa kikubwa lakini kwa kidogo. Ukithamini na umthamini hata ule rafiki yako, lakini sio kwa kumsema vibaya, sio kwa kumharibia kwa jambo lake. Na ukishajua kwamba huyu ana mtu kidogo ule muhisani ambaye anaweza kumletea vijimaharage kidogo, si vikubwa, maharage tu na mchele, pia roho ya kusuta, nafsi inakupaparika. Kwa nini kapata kitu fulani? Si kitu kizuri kiukweli, kiuhalisia si kitu kizuri.
Na hakuna kitu kibaya Blandina kama kila siku kukaa tu ukawa wataka upate wewe, wenzio wasipate.
Wenzako wakose, yani
Mungu hapendi, Mungu hapendi hata kidogo. Na huwezi kusafiria nyota ya mtu hata siku moja.
nyota ya mwenzio.
Na usione saa nyingine mtu akaona msaada kumsaidia mtu ni kumpa hela. No. Kama mtu unafikiria hivyo jua umefail, no. Umefail me. Msaada sio kumpa mtu hela.
Kizungu saidia maishani.
Na mimi najua kutoa ni akiba. Sio kwamba unatoa alafu ndo unatafuta chansi. Unajimwambafai mwambafai, alafu unatafuta chansi ya kumkosesha mwenzio amani.
Ndio.
Huwezi kutoa pesa yako alafu ukawa unamkosesha mwenzio amani. Unamuuzi mwenzio kwamba asikasirike kwa sababu ulikuwa unamsaidia. Huo ni uongo na huo ni unyanyasaji. Na hicho kitu hakikubaliki. Huwezi kumuuzi mwenzio alafu kwa sababu wampa 2000 mbili zako ili alafu umuumize mwenzio roho.
Umenisaidia mimi nisiudhike.
Haiwezekani.
Nisiudhike alafu kisha
Hata mtu huo unampa almasi, lakini usimkaraishe mtu nafsi. Kama mimi hata unipe lulu, ukiniudhi na take action. Yaani ukinivuruga na vurugika Blandina. Hata unijengee nyumba, ukinivuruga na vurugika.
muda huo huo ukopesha.
Huo huo, yani mimi sina mswalie mtume. Ukinipa hata nini? Yaani hata niwe na umo umekuja nitolea damu. Sasa hivi nimenyanyuka, alikuwa nafa, nikakurupuka, nikawa mzima. Ukiniuzi na kuvuruga. Saa hiyo hiyo.
Yaani mtu akikuudhi hapo hapo uswali na Ijumaa.
Yaani si swali Ijumaa. Si swali Ijumaa.
Ijumaa uswali.
Akiniuzi mimi nikivurugwa tunavurugika. Wala sisubiri, sisubiri.
Muda huo huo.
Kwa usimsaidie mwenzio ukaona ndio fimbo ya kumtandikia. Haiwezekani. Tuwe tuwachapana fimbo kwa ajili tuwasaidiana. Alafu uniudhi nikuangalie.
Ni uongo.
Huo ni uongo, tena uongo wa blue.
Ni uongo. Ni uongo. Jamani, tujitathmini mashoga na marafiki. Lakini pia kuna namna moja ambayo tunatakiwa kuifanya sasa hivi, kuchagua aina marafiki pia tunaokuwa nao.
Ndio.
Huwezi kuwa na rafiki tu hivi hivi mwisho wa siku akakutenda visa alafu ukabaki ulie. Sasa hivi tuchague aina marafiki. Bwana huyu rafiki huyu bora we rafiki mamako mzazi.
Uwezi ukawa una rafiki akawa atoa aibu zako, wewe ukamuona bado ni rafiki wa mng'ang'ania.
Atoa habari zako. Wamng'ang'ania, wamkumbatia.
Huo ni uongo, ni kujiumiza mwenyewe na kujidanganya. Oh, kwa sababu alinisaidia, akiniona sasa siendi kwake, akiniona simsalimii, atajisikia vibaya.
Mwaya, Atajisikia vibaya.
Kama alikusaidia na yeye pia alisaidiwa.
Ndio.
Kama alikusaidia na yeye pia alikusaidia. Na mtu anapokusaidia anakusaidia kwa mipango ya Mungu. Mungu ndo alimfanya akusaidie. Kwa hiyo mtu asikubabaishe kwa ajili ya msaada wake alafu yeye akunyanyase. Hicho kitu hakiwezekani.
Haiwezekani, unaambiwa kama utadinu tudanu.
Tudani.
Hello. Ni hayo tu kwenye Utangani leo. Tumewadoboa na tumeweka utangani wale mashoga na mashosti wanaojikuta wao ndo wazuri kuliko wenzao, wanaojikuta wao wana vitu kuliko wenzao, wanaojiona wao ndo kila kitu, yani wanajimwamba fai na kujitutumua namna hii, kumbe hakuna lolote.
Na wanaojiona expensive pia, mbona umesahau?
Expensive person wenyewe wajisema, inahusu kujiona expensive.
Na wanaojiona wao wachukuliwi na wanaume wa ovyo ovyo, wachukuliwa na wanaume wa maana.
Hakuna lolote tunaloliona.
Wenzao waume zao ndo wa ovyo ovyo wao, wanaume zao ndo wazuri. Alafu zunguru pitu nyuma pazia, kule yule yule wako ovyo ovyo amchukua.
Achukua yule yule ovyo ovyo.
Tumewajua wachawi.
Hapa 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 hapa. Leo tumeweka utangani, hatuna la ziada mpaka saa hii jamani. Tunawashukuru sana wote ambao mlikuwa mnatuangalia kupitia Thinkers TV, kupitia YouTube channel yetu. Mimi naitwa Blandina Lukindo, nilikuwa pamoja na Malkia wa Huba, na tumependeza sana hivi unavyotuona, hatuna neno vijora vyetu kwa mimi mwenyewe B Vijora. Unaweza kutucheck kupitia namba hiyo hapo ambayo inapita kwenye screen yako hapo kuweza kutucheck sisi, na kama unahitaji kufunga sare za harusi basi unaweza kutucheck kupitia namba hiyo, na kama unahitaji vijora vyako tu mwenye kudamshi na kupendeza jioni jioni, mwanamke umependeza, umeoga, umeweka umejifukiza vijinyudi vyako bibi, una shada lako la asumini bibi,
Laning'inia namna hii kama mkia wa punda.
halo, kidogo kunukia na kidogo kujiachia achia, mwanamke kujiachia babu, haihusu kujitutumua namna hiyo.
Mwili umekukaza bibi.
Umekukaza
Alafu wasema oh, mimi mzuri, mwili umekukaza. Mwanamke atakiwa ajiachie namna hii.
Lege lege, nyoro nyoro.
Mwili mgumu, alafu wasema nausi.
Aiho, bye.